Fasharibu minhu, walifeli, walifaulu. Fasharibu minhu illa qalilan minhum, walifeli wengi wao, wachache ndio waliweza kustahimili. Sawa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafanyia mtihani waja wake atakavyo. Kwa hiyo usishangae, kwa nini wapelekewe mafunzo kama haya, sitakuwa kama ni uonevu. La, sio, tumefahamiana eh? Kwa sababu ukienda hivyo utaenda kwa mapana yake sasa, kuwa hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zake, kwa nini paekwe vita, watu wauane, wapigane panga, wapoteze roho zao, zimwagike damu? Mwenyezi Mungu si alikuwa atie tu nyoyo za imani kwenye nyoyo za watu tu, watu waamini yaishe. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio hii mitihani. Kwa sababu hata mfano Mwenyezi Mungu sasa kwa nini kamuumba nani? Iblisi sasa. Na akampa nguvu na akachukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu, nitafanya hivi kwa viapo vikubwa vikubwa kila pahali, kwenye sura Al-A'raf, kwenye sura Al-Qasas, maeneo mengi sana akachukua ahadi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Bwana, fa bi'izzatika wa jalalika la ughwiyannahum ajma'in, hapa kwa utukufu wako nitawapotosha wote. Mvutano hasa baina yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiburi cha hali ya juu kabisa. Kwenye sura Al-A'raf, fabima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, kwenye mwanzo mwa sura Al-A'raf aya ya 16. Qala fabima aghwaytani, tambua ewe Allah kwa vile ambavyo umeniacha mimi nimepotoka, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, hao waja wako mimi nitakaa hasa kwenye hiyo sirata almustaqim. Si wanaomba kila siku hidina sirata almustaqim, mimi nitaenda kukaa kwenye hiyo sirata almustaqim. Sawa eh? Thumma la atiyannahum, kisha sitoacha, nitawajia min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an nitawajia kila pahali, kila pahali. Wala tajidu aktharahum shakirin, wengi wao hutowakuta hata siku moja wakawashukurivu. Qala khruj minha madhuma madhura, toka, akafukuziliwa mbali. Sio tufahamiana eh? Kwa hiyo unaweza ukaenda mbali sasa zaidi. Kwa hiyo kiufupi hapa kwa lugha nyepesi ni kuwa Mwenyezi Mungu anawatia mtihani waja wake atakavyo. Huyu anaweza akampa utajiri na ikawa mtihani wake kupewa utajiri. Sione hivyo. Wakati mwingine wewe shukuru tu. Kuna mtu anapewa utajiri, mtihani wake ndio kupewa ule utajiri, na anapotoka, ima anakufuru, ima anatopea kwenye machafu na maasi na dhulma na kufuru, kwa sababu ya ule utajiri. Ana utajiri, anafanya atakavyo, anavuruga watoto wa watu, wake za watu, anavuruga tu, ana pesa, anafanya atakalo tu. Pesa inampa kiburi, dharau watu, piga mateke watu, onea watu, dhulumu watu, mnyang'anye huyu, anachezea majaji, mahakimu, nani anawapa, anawahonga pesa, anafanya atakavyo kwa sababu ya pesa tu. Wengine maskini ya Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu atanilipia. Shukuru kwa wewe Mwenyezi Mungu akujalia umedhulumiwa na unasema Mwenyezi Mungu atanilipia. Huna swala mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliyekudhulumu ndio mwenye aliyekuwa kwenye hali mbaya. Ndio maana wanasema wataalamu na wanazuoni mazuhad wanasema bora ufe umedhulumiwa, sio umedhulumu. Kwa sababu ukifa umedhulumu, hiyo ni hatari sana. Waman lam yatub faulaika humudh dhalimun. Mtu mali dhalimina min hamimin wala shafi'in yuta, madhalim hawana kuwaombea na kuwasaidia. Sawa eh? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ana haki yeye ya kufanya atakavyo, ya kumtia mtihani au ya kuwatia mtihani waja wake atakavyo. Waqad kathura as-sihr fi dhalika zaman, katika zama hizo kama tulivyosema ilikuwa uchawi umenoga kila pahali, wachawi kweli kweli watu. Wa adhara as-sahara umuran ghariba waqa bisababi ash-shakk fi an-nubuwa, wachawi walifanya mambo ya hatari kweli kweli mpaka watu wakawa wanawaamini wale wachawi, kiasi ambacho ikawa huyo mtume akija akileta mambo ya miujiza anaonekana na yeye nani? Chawi. Kwa hiyo ulikuwa ni mtihani mkubwa kwa watu. Tumefahamiana eh? Fab'atha Allahu ta'ala al-malakaini. Wana hapa kakosea eh? Umeiona? Eh?
Hajaandika almalakaini, almakalaini kaandika, kaf kaitanguliza. Au nyie kwangu mie tu. Mimi leo naona uzuri na miwani. Yako iko sawa eh? Haya, huku iko almalakaini, almakalaini kaandika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akapeleka malaika wawili taalimi abwabi sihir. Sawa eh? Ndio maana wakasema wanazuoni, bwana upate shekhe, sawa eh? Akusomeshe. Sawa eh? Nasemekana moja katika jambo nalolitaja kwenye visa, wanasema mtu alikuwa akijifunza mwenyewe, kajua jua Kiarabu kidogo, kapata kitabu karithi kwa baba yake, si kwa nani, hajapata shekhe wa kumsomesha. Akawa sasa anasoma pale dawa dawa zile, akakuta alhabatu sauda shifaun min kulli da. Sawa eh? Sasa katizama kaona hapajakaa uzuri, kama hajaona uzuri. Kwa hiyo baada ya habatun sauda kulikuwa kuna kama kiji nukta hivi kiko chini ya neno ile habba. Sawa eh? Pale penye kijino cha be pana kinukta chingine. Kwa hiyo aliposoma akasoma alhayatu sauda shifaun min kulli da, nyoka mweusi ni dawa wa kila maradhi. Ikawa sasa yeye anatibu watu, sijui hichi kisa ukweli wake, lakini ikawa sasa akatafuta nyoka mweusi anaua na ndio anatibia watu, kumbe anaua watu shekhe. Na huu tunautoa mfano kuonesha kuwa katika uandishi panaweza kutokezea mambo kama ya kimaumbile. Sasa wewe ukatabika hapa almakalaini, almaklaini, tena hii lamu imetiwa fatha, hii itakuwa amekusudia hasa. Ngoja muklataini, ngoja nianze kutafuta. Ukaanza kuhangaika, ukaenda kwenye ma dictionary, utaharibikiwa tu. Usomeshwe shekhe, sie tulisomeshwa na wewe usomeshwe. Tumefahamiana eh? Na mpaka leo, mpaka sie tunasoma. Hata yuzila ashabah au shubah, hii itakuwa ashubah, maana ashabah ni mfanano, lakini ashubah ni jamu ya neno shubhatun. Shubhatun, sawa eh? Shubhatun ni mkanganyiko, mtu kakwambia maneno kakukoroga hivi, sawa eh? Akaleta maneno ukiyatizama kama maneno kama ana mwelekeo, lakini kumbe ni shubha tu, si maneno sahihi, sawa eh? Ya kukukanganya wewe. Sasa jamu ya neno shubhatun ni shubahun, jamu yake. Wayumita al-adha ani tariq, kwa hiyo wao wameletwa ili waondoshe hizi shubha, wazivunje na wawafundishe watu uwezo wa kuvunja ule uchawi wa watu, sawa eh? Kwa hiyo watu wakiwajia ataambia hicho tunakifahamu sisi bwana, wewe si umefanya hivi, ngoja nami sisi tufanye na sisi, ngoja tuzuie hicho chako kisiwe, sawa eh? Kwa hiyo watu wanafanya, tumefahamiana eh? Wama dhalika faqad kana yuhadhirani an-nas min taallumi as-sihr wa istikhdami, juu ya kuwa malaika hao wawili wakiwafundisha watu, lakini wakiwatahadharisha, jamaa wewe, haya masomo tunakusomesheni ni masomo nyeti, masomo hatari, sawa eh? Msije mkayatumia mkayasoma au mkalenga kuyasoma fil adha wad-darar, katika kuwaudhi watu na kuwadhuru watu. Maana ukifanya hivi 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 kitatokea hichi, mtu ataharibikiwa hichi, sawa eh? Au kama palifanyika uchawi fulani utafanya nini? Utavunjika, sawa eh? Kuna bwana mmoja, yeye ni miongoni mwa watu ambao walifundishwa fundishwa baadhi ya mambo ya kichawi, kama mfano kumfunga mwanamke, mfano asifanye uzinifu, sawa eh? Alituelekeza sisi baadhi ya vitu, lakini si watu wa kuhifadhi. Kiufupi ni kuwa alielekeza kuwa unachukua kitu, mtu anaweza akachukua kama kisu, sawa eh? Kile kisu akafanya vitu fulani ndani yake, ima akakatia kitu au jambo fulani, alafu kitu kile akampa mkewe, bwana, hebu kitie kwenye ala sehemu fulani. Akienda kukitia kama kajifunga yeye mwenyewe, sawa eh? Alafu yule mwanamke yule mwanamume mume anachukua Anaenda kukiweka pahali mbali ambapo hafiki yule mwanamke tena. Sawa, eh? Kwa hiyo anakuwa kajizuia. Akifanya tu huko anaganda mtu. Ndio hizo fedhea unazosikia mtu kaganda. Sasa hayo mambo tena na kwa mtihani mtupu. Mtihani kwa maana mtihani.